Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Ambwene Mwakibete. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumeboresha huduma kwa wateja kwa kuhakikisha kwamba tunasimamia miongozo ya kupokea mapendekezo, maulizo, malalamiko, ushauri na pongezi pia. Katika kuboresha hilo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefungua kila mkoa dawati la uratibu wa kupokea, tunasema dawati la uratibu wa kupokea mirejesho, yani zile huduma ambazo tunazozitoa, basi tuna dawati kwenye kila mkoa ili kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa zina tija kwa wananchi wetu ambao tunawahudumia. Ukiwa nyumbani pia unaweza ukapata hiyo nafasi ya kutoa maoni, mapendekezo na kulalamika kwa kutumia simu yako. Ukiwa na simu yako ni rahisi. Unaweza hata kama sio simu janja, ni simu ya kawaida, unachukua nyota 152 nyota 00 unapiga pale. Ukiingia kwenye zile menu utaona kuna menu ya itakayokuelekeza moja kwa moja kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani na hatimaye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji utatuma. Lakini pia njia nyingine, njia rahisi, unaingia kwenye mfumo wa kielektroniki ambao huu mfumo unaitwa mfumo wa e-mrejesho. Ukiwa kwenye simu yako unaandika neno e-mrejesho, basi moja kwa moja inakupeleka kwenye ule mfumo, au unaingia kwenye tovuti ya moja kwa moja www.mrejesho.go.tz. Kwa moja kwa moja ukishaingia kwenye hiyo tovuti inakupeleka moja kwa moja kwenye interface ambayo itakusababishia wewe utaanza kuingiza hayo malalamiko yako, au kama unauliza au unatoa mapendekezo au ushauri, na hapo moja kwa moja utaweza kupata fursa ya kuweza kutoa dukuduku lako pia ambalo haujaridhika. Lakini kuhakikishie tu tumejipanga kuyashughulikia hayo maoni yote na utaratibu mzuri na mfumo mzuri ambao tunausimamia, na tumehakikisha kwamba ili kupunguza changamoto au kero ambazo zinawapata wananchi hasa kwenye upande wa malalamiko, tumeongeza mafunzo. Tumefanya mafunzo ya kutosha kwa maafisa na askari ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma iliyo bora zaidi. Huduma ambayo kwa kweli itapunguza hizo kero ambazo zimekuwa zikitokea kipindi cha nyuma. Na wananchi nyinyi wenyewe ni mashahidi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumeanza kutumia mwongozo mpya wa kushughulikia malalamiko, maoni, huu mwongozo ambao umetolewa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, ambao ni mwongozo umetoka mwaka 2012, lakini pia mwingine umetoka mwaka 2023. Yote miongozo hiyo tunaitumia na tumehakikisha tunasimama vizuri katika hiyo miongozo ili kuhakikisha watumishi wetu, watendaji wetu, maafisa, askari wanafanya kazi zao kwa kufuata misingi na maadili. Mimi niwaombe wananchi na niwakaribishe, msisite. Chochote kile unachokiona karibuni. Kingine tumeongeza zaidi pia, kuna njia mbalimbali za kutufikia, kama njia pia ya maandishi. Unaweza ukatuandikia moja kwa moja tukazipokea kupitia sanduku letu la posta. Lakini pili, kwenye vituo vyetu tuna masanduku ya maoni yapo. Nakushukuru sana, karibu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Asante sana.